Safi niambie.
Wema.
Namshukuru Mungu.
Poa.
Niko good, niko poa, nina power ya kutosha. Tulichokipanda kimelipa. Tulichokipanda kimelipa. Niambie kitu kimoja. Wazee wetu walioanzisha Simba Sports Club hawakuwa na dhamira mbaya, walikuwa na dhamira njema kwa wao na vizazi vyetu vinavyokuja. Kama tumeshindwa kuwa pamoja, tutaendelea kufungwa na mtani milele na milele. Nawaambia ukweli, uongozi huu hata ukitoka kama umoja bado Toboy Brother. Leo hatukufungwa kwenye pitch. Timu yetu imepambana, imecheza mpira vizuri muda wote, lakini kufungwa goli la move, goli la gonga gonga, goli la kama wenzetu wamekuja wametokea Buza huko. Sawa, wameshindwa kupanda hata basi lao. Maana yake wanajua kinachoendelea. Kuna mtu anakwepa mitego na ndio maana wamekwepa. Kwa hiyo sisi kwa utawala huu, kwanza niwasikitishe, niwaombe wana Simba. Hii mechi ya 9 nawaambia tumefungwa. Mechi ya 9 tunafungwa. Katika mechi 9 Simba ameshinda mechi mbili tu, ngao moja na mechi ya nini? Ngao moja tu tumeshinda. Hatujawahi kushinda kwenye ligi na mechi ya ligi moja. Sawa, lakini ngao imeanza toka 2022 wametufunga, 2023 wametufunga, 2024 tunakuwafunga wapi? Kule Tanga. Lakini ngao zilizobaki zote hizi mbili, mwaka jana wametufunga na mwaka huu wametufunga tena. Maana wanaonyesha kwamba wao ni wabora kuliko sisi. Sasa kama bora kuliko sisi kuna nini? Watu tumejihimu, tumekuja uwanjani tuhakikisha tunakuja kupata matokeo. Niwaambie tu viongozi waliokuwepo, muda bado ni mdogo kuelekea kwenye uchaguzi mwezi wa kwanza. Kaeni chini, tafakarini huko ndani. Wana Simba wanaumia, wana Simba wamejitolea, wamenunua jezi, wanajitolea kuja uwanjani. Msiwaumize wana Simba, hakikisheni tunaelekea kwenye ligi. Pambaneni, hakikisheni tunarudisha umoja kabla tujaenda kupoteza kila kitu kinachoendelea msimu unaofuata. Timu ni bora, kocha hana shida, wachezaji wako bora.
Mnandi, umefungwa na Yanga mara 6. Tafasiri yake Yanga ni bora kuliko wewe.
Yaani kwenye ubora ndani ya pichi sisi ni bora kuliko wao, lakini nje ya uwanja wao bora kuliko sisi, kwa sababu viongozi wetu hawana ushirikiano na wanachama wao. Wao wanataka kutegemea nini? Lazima upotee, na haya lazima yasemwe. Tunachukiwa, tunaambiwa sio wanafiki, lakini ukweli nitaendelea kusema viongozi warudi mezani wakashirikiane. Hakikisheni kwamba Simba anaenda kuanza msimu. Kama ataanza msimu hivi, maana hata mashindano ya kimataifa tunaweza tusifike hata makundi. Benchi la ufundi halina shida. Shida ya Simba iko kwenye uongozi wa klabu ya Simba, sio benchi la ufundi. Wachezaji wamecheza vizuri, wamecheza vizuri. Shida kubwa viongozi wakae kichoko.
Wewe unasemaje?
Sabu ya Maema alikuwa ingie Budo.
Unasemaje kuhusu kocha? Unasemaje kuhusu
Ya kocha bwana changamoto. Trust kocha changamoto kwa sababu gani? Nisikilize, sikiliza basi. Kocha ana changamoto. Elewa kwa namna sabu anavyofanya na nzia kufanya sabu namna anavyofanya sabu zake imekuwa ni changamoto. Sabu ya Maema ilikuwa haipaswi kufanyika kiukweli kabisa pale kwa Budo, afu Ahoua mwenyewe alikuwa kashachoka. Huyo Mpanzu hata kipindi cha pili atakiwa hata asianze, asiingie tena. Lakini kocha ana force, anaishi kwa kukalili na michezo yake ile ile kila siku. Kocha kiukweli hapana. Atusamee. Atusamee kocha. Trust.
Peleka
Kocha.
Kama anakuja Mourinho, sikia, hata kama anakuja Mourinho hapa tunapigwa. Uongozi ndio shida.
Shida sio uongozi. Umeelewa? Sababu anazozifanya za kukalili.
Mwalimu, yani wewe umekaa
Sikia, huyu lazima tumshangilie Mangungu kwa sababu anampa nafasi ya kushangilia kila siku.
Mangungu aondoke. Vile.
Umeangalia mpira hujaangalia? Umeangalia? Umeangalia? Kimetokea nini?
Simba kafungwa.
Kafungwaje?
Kafungwa goli moja.
Aina ya goli gani?
Mimi sijui lakini kafungwa.
Hujaangalia mpira? Ndio maana nimekuuliza umeangalia mpira. Umeangalia kimetokea Kafungwa.
Kafungwa.
Goli la aina gani?
Goli limeingia.
Nyie mnafunga vitu mnatakiwa muongee ukweli. Wewe unaona offside? Tunalaumu nini sasa? Ile si offside. Si offside. Si Au foul hujaziona zingine.
offside.
Kwa hiyo Simba inachezewa. Yaani hii ni michongo kwa staili hata kufika kokote kwa ligi ya ndani. Unaelewa? Sababu huyo Arajiga anajua hauna mafaulo kibao kaacha pale. Au sio? Haya, yuko offside peke yake. Unakaje kati? Mjinga mmoja anakuja kusema uongozi umefanya nini? Sio kila kitu uongozi ndio kina Mangungu wameweka nani ile offside. Sio maana nikakuuliza umeangalia mpira. Kwa hiyo hapa kilichopo sisi tumeshapoteza, au sio? Sisi tunaenda kwenye ligi sasa hivi. Sisi tunaenda kwenye ligi, tunasubiri ligi, au sio? Tutajua mbele ya safari.
Aje ligi?
Mbele ya safari sisi tunayo. Wewe timu unaionaje? Kuna mtu anailaumu? Tunapambana mpaka dakika ya mwisho. Wewe mtu anakuja anatuua hapa, Arajiga anatuua. Na nyinyi hamuongeaji ukweli.
Refa anatoka nje.
Nani?
Refa sasa anatoka nje.
Wewe ukuona mechi ya mwisho refa alichezeshaje wa Egypt? Alichezeshaje?
Unakumbuka mechi ya Tua Kayoko? Au umesahau?
Wenyewe mfungi kwa uwezo na Yanga.
Ndio maana nakwambia wewe mpira unauangalia. Si umeona mtu kabebwa? Sio kwa wao wamebebwa penalti nani offside? Sio la offside.
Mashabiki wenzako wanamlaumu uongozi, wengine wanasema kocha.
Hana akili. Sio kocha akafanya nini sasa?
kocha, wengine wanasema
Muulize huyo analalamika kocha akafanya nini? Kosa la kocha ni nini? Refa ndo katua. Sasa kocha anahusika vipi? Yaani huyo kocha anahusika vipi au uongozi unahusika vipi? Hawa ni wapumbavu, wanaongea ni wapumbavu, hawajui mpira. Hapa kuna mamluki kibao. Sio kila mtu anajua mpira.